Habari zenu
Tunazo.
Hii ni Uwahabi
Kikangoni.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi chako hewani ni Uwahabi Kikangoni, ikiwa ni mwendelezo tu wa kuendelea kumkaanga zayuni hili la kiwahabi, lakini pia zayuni hili la kilokole, kwa lengo kabisa mafuta yake mwenyewe anayokuja nayo hayo hayo yatosha kabisa kuweza kumkaanga tena akawa tayari kabisa na mambo yakawa ni mazuri kabisa kabisa. Lakini lengo kubwa ni kutaka kuwaambia watu kwamba hili zayuni hili la kiwahabi hili pamoja na genge lake wanaoonekana pamoja na wasioonekana, kwamba kitu ambacho wanachoweza kushangaa ni namna ambavyo alivyo. Alianza kwa heka heka kubwa na akionyesha kwamba anayo nguvu au anao msuli. Bahati mbaya msuli wenyewe umeishia katikati. Tunaye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, atakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, atakwenda kubainisha namna ambavyo alivyoanza na msuli, sasa msuli umekatika. Maana tunasema sisi lugha za kimjini mjini, pumzi imekata, amebaki tu anapumulia bliza kwa lugha nyepesi. Sasa ukifikia mtu hali ya namna hiyo, si hali ya kawaida. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Wahabi Kikangoni, ikiwa ni mwendelezo tu wa kumkaanga Wahabi huyu pamoja na mawahabi wenzake wanaonekana na wasionekana, pamoja na genge lote ambalo limejihusisha katika chama hili la kiwahabi, na lengo kubwa ni kutaka jamii sasa izinduke kunako genge hili la mazayuni hawa wa kiwahabi, genge hili la mazayuni hawa wa kilokole, ili watu waweze kubaini na waachane nao kabisa. Ikiwa tayari mwendelezo tu tunaenda kutazama katika yale ambayo yeye aliyokuja nao. Jambo ambalo linalofurahisha na kutia nguvu kabisa ni kuona alianza na maneno mustalaha wa taito yake, ikamshinda kusimamia, akakimbia. Akaja katika masala mazima ya lugha, alipopelekewa lugha akakimbia. Akaja katika masala ya fani, alipopelekewa fani akakimbia. Na sasa Anatapatapa. Saidina Dr. Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, nimemsikia tena Zayuni hili la Kiwahabi limekuja, na kwa bahati mbaya nilidhani atakuja na kitu kipya, lakini kwa bahati mbaya sana tunaona anazunguka mule mule.
Yalla yalla. Naam. Sahih.
Kwa lugha nyepesi, si tunasema upepo umeshakatika.
Sahih. Sahihi kabisa.
Sasa anachobaki tu ni kuona nitafanyaje, acha nijipampanike, at least nionekane nami nimo, ili watu waendelee kumuona katika hali za namna hii.
Sahih.
Sasa nimesikiza ametoa namba 9 yake, Zayuni hili la Kiwahabi likaja na maelezo, lakini kwa bahati mbaya anazunguka mule mule ambapo tulipotoka, na katika uzungukaji wake basi anashindwa hata kuelewa kwamba ibara inaweza ikawa na kiunganishi bado ikawa ibara moja.
Sahih. Naam. Ni moja.
Anaona kwamba ni ibara mbili tofauti.
To.
Kwa bahati nzuri, baada ya upepo kukata, sasa anaomba kufundishwa.
Naam. Sahih.
Na we una sifa ya kuwa mwalimu. Kwa kuwa una sifa ya kuwa mwalimu, ni fursa yake huyu Zayuni, genge lake na mazayuni wote wa Kiwahabi wasome kutoka kwako. Sasa mfundishe katika maneno ambayo hayo hayo aliyokuja nayo yeye ikawa hayaelewi, na sasa anataka kufundishwa ili aelewe na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Sahih. Sahih.
Tuanzie hapa.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Yani mimi kila siku ninapoona linaporejea Zayuni hili, yani huwa nikitazama ile raddi yake huwa natazama kwa kurilaksi sana, na natazama wakati mwingine naona raha kwa sababu nabaini udogo wa akili ya Zayuni hili pamoja na mazayuni wenzake. Yani ule ndo upeo wao wa akili umeishia pale katika hali za namna hiyo. Alafu linakuja linasema ya kwamba Yusuf Diwani anamzushia mpaka shekhe wake. Mimi naweza kumzushia shekhe wangu? Wewe hizi ibara na haya ambayo unayoyasoma kutoka katika kitabu cha Al-Insanu Al-Kamil, huna unachokielewa kabisa, na wewe ni muongo mkubwa wewe katika hali ifuatayo. Yale maneno yana watu wao bana, na watu wao, watu wenyewe ndio sisi. Tuulize pale ambapo anapokutatiza. Sisi kama walimu tutoe darsa, tukufundishe, tukakuelekeze ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Angalia mauzauza al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Mara nyingi sisi tunachofanya hatutoi maneno nje katika yale ambayo yeye anayaleta. Tunawaonyesha watu wafahamu ya kwamba huyu mtu katika hizi ibara au hizi sentensi anazozileta hazielewi, na ndio maana kwa kuto kuzielewa kwake anawatuhumu watu vibaya, anawaingiza watu katika makosa na kuwapa tafsiri za kiwahabi. Hiyo ndo tatizo ambalo tunaloliona katika hali za namna hii.
Naam.
Sasa na hii inatokana na uchache wa lugha. Lugha hajui, balagha hajui, sarfa hajui, basi limradi aghradul kalami hajui, siyaqul kalami hajui. Sasa huyu mtu kweli hizo sentesi za watu ambao wameandika majambo yao makubwa makubwa utayajulia wapi ukiwa na akili ndogo ya kiwango hicho? Hii ni hatari sana ndugu zangu, nisikiliza maneno. Akarejea kwa maneno haya akasema, inna Allaha ta'ala lamma khalaqa Muhammadan sallallahu alayhi wasallama min kamalihi waja'alahu madhaharan lijalalihi wa jamalihi khalaqa kulla haqiqatin fi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama fi haqiqatin min haqaiqi asma'ihi wa sifatihi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kuyasoma maneno haya akaanza kuchanganyikiwa katika hali zifuatazo. Haya tulishamuelekeza na mimi napita pita juu juu kwa sababu tu ya kwamba nataka nende katika pale ninapokusudia siku ya leo. Sasa katika neno hili tulipomwambia min kamalihi, katika ukamilifu wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye akaja wajaalahu Madhaharan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Bwana Mtume kuwa ni kioo cha jamii kutokana na mandhari yake, kutokana na maneno yake, tabia zake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alipoona haya maneno nimeyafasiri katika hali za namna hiyo, kachanganyikiwa. Hey, inakuwaje katika mazingira kama haya? Ndugu yangu, ndio maana nakwambia taaluma ya lugha kwako ni zero. Na kwa sababu haujui lugha unaweza ukafanya mauzauza ya kila namna katika maneno yaliyosemwa na watu wakubwa.
Namna
Maneno makubwa yanahitaji akili kubwa. We kama akili yako ni ndogo, tulia, huwezi kuyaelewa maneno makubwa. Acha watu wakubwa wayaelewe yaliyo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
makubwa
Unajua ili neno kwa nini mimi nimefasiri kwa maani nyingi, na sio hizo tu, zinawezekana zikaja maani nyingi sana chini ya neno madhaharan.
nyingi zaidi.
Kwa sababu gani? Kwanza ukilitazama kilugha ili neno hapa mahala lilipokaa, hii ni halun mansub yubayinu hay'atal maf'ulin bihi hina wuqu'i alfi'li, ni neno ambalo linalobainisha hali za mtendewa wakati tendo linatokea katika hali za namna hiyo.
Tayib, linatokea. Tayib.
Ukisikia hivyo tena neno lenyewe kwa mujibu wa taaluma ya lugha hii inaitwa masdarul mimiyu, yani ni masdar yenye asili ya mim katika hali za namna hiyo.
Mim.
Wanasemaje wataalamu wa lugha? Sikiliza haya maneno sasa, ndio nataka nikupeleke shule alifu kwa ujiti, ili watu wakujue kabisa wewe katika watu mbugila mbugila, wewe ni namba moja katika hali za namna hii. Tunaposema neno madhharan ala wazni maf'alan, idha kana alfi'lu thulathiya, wataalamu wa lugha wanasema pindi ambapo kinapokuwa kitendo kina harufi tatu za asili, walaisa mithalan, lakini kitendo hicho kikawa sio mithal.
Mafala tatu asli.
Tunapozungumza mithali katika fani ya sarfa au nahau, maana yake kitendo ambacho kina harufi ya ila au harufi ya maharibiko ya kwanza, yani fe ya neno inakuwa wau au ikawa ye katika hali ya namna hiyo, ndio kinaitwa fi'lun mithalun katika hali za namna hiyo.
Mithalun.
Sasa ukileta tafsiri za Kiwahabi hapa utasema walaisa mithalan, na sio mifano, maskini na hii ndio inayomuharibu huyu pamoja na genge lake. Kikawa kitendo mithalan, maana yake hakina illa ya fe ya neno, sahiha lami, lakini pamoja na hiyo kikawa ni kitendo ambayo lamul kalima ni sahihi, kwa sababu kwa mujibu wa lugha kitendo kikiwa na illa ya mwanzo alafu kina illa ya mwisho kinaitwa lafiful mafruq, kinaitwa lafifu almafruq katika hali ya namna hiyo.
Neno. Mwanzo. Tayib. Mafruqa.
Sasa basi, bwana mkubwa, hawa wataalamu wa lugha wanasema idha kana alfi'lu thulathiyan, pindi ambapo kitapokuwa kitendo kina harfi tatu za asli, walaisa mithalan, na ikawa kitendo hicho sio mithali, kwa maana sio kitendo chenye ila ya fe ya neno, sahiha lamin, lakini kikawa kitendo hicho lamul kalima ni harufi sahihi, haina ugonjwa.
Asli.
Tena mahdhufa alfai fil mudari, kikawa kitendo hicho sio katika vile vitendo ambavyo vinavyoondoshwa fe ya neno katika kitendo cha mudhari. Kwa mfano waada, katika mudhari utasema yaidu, utaondoa faul kalima kwa sababu ni harfu min hurufi illa, ni katika harufi miongoni mwa harufi zenye ugonjwa katika hali za namna hiyo.
Kalima. Ugonjwa.
Sasa basi, katika hali ya namna hiyo, kana masdaruhu almimiya, basi kana masdaruhu almimi, itakuwa masdari yake ni yenye asili ya nini? Ya mim, ala wazni maf'ala, itakuwa katika uzani wa maf'ala, madhhara, maf'ala, madhhara, bifathi laini, kwa kutia fatha ainul kalima.
Mafaala. Tayib. Aini. Tayib.
Sasa basi, kwa mujibu wa taaluma ya lugha katika gharadul kalam, malengo ya maneno. Sasa neno linapokuwa ni masdarul mimi, je, linakuwaje? Yajuzu an yurada bihi Ashiyaun kathiratun. Inajuzu sasa kutokana na neno hilo chini yake kubeba maana ya vitu vingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, hawezi kuelewa,
Huyu ataelewa haya. Ndio maana akachanganyikiwa pale niliposema madhharan, alafu nikafasiri kwa iddatil maan, kwa maana za aina mbalimbali.
akapotea.
Ndio tunaanza kukufundisha hivyo ili uweze kufahamu wewe na genge lako la mawahabi wasiojielewa ambao wametafunwa sehemu ya ufahamu na kirusi kinachoitwa Uwahabi, ambapo bila shaka imewafanya sasa mmekuwa 0.000 katika hali za namna hii.
Uwahabi.
Mwenye kutaka ilmu sasa hivi anakaa vizuri, anaanza kuandika mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu wewe Zayuni la Kiwahabi, usishtuke kusikia tafsiri nyingi chini ya neno madhara.
Tayib.
Madhara imebeba maani nyingi, kwa sababu hiyo ni masdarul mimi.
Nyingi.
Nenda katika gharadul kalam ndio utagundua masdarul mimi inapokaa mahala inabeba maani ngapi au katika utaratibu wa hali za namna gani biidhnillah. Ndio maana tukasema watu wa tasawuf maneno yao yanakuwa mafupi, lakini yamebeba maana ndefu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe usipoelewa maani iliyobebwa katika maneno ya tasawuf, wewe una matatizo ya kiakili na haitatokea kuyafahamu maneno ya watu wa tasawuf, kwa sababu wewe mtihani wa ubongo wako wewe na mawahabi wenzako ushaliwa na kutafunwa katika mazingira kama haya. Sasa lijamali, kutokana na uzuri wake, wa jalali, na utukufu wake Bwana Mtume Muhammadin, khalaqa kulla haqiqatin fi Muhammadin, na akaumba kila aina ya hakika kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Angalia saa ya maneno, alafu ndio utakuja kuona ujamaa saa akili yake ilivyokuwa ndogo katika hali za namna hii. Akaumba kila hakika fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa Bwana Mtume Muhammadin, miongoni mwa hakika, miongoni mwa majina yake.
Kitu. Sallallahu alayhi wasallam.
Yeye akasema majina ya Allah, tunamwambia muongo mkubwa wewe, yanayokusudiwa hapa ni majina ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini anakusudiwa majina ya Bwana Mtume Muhammadin?
Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza sasa, likaja hapa likasema ya kwamba ikaja neno thumma khalaqa nafsa Muhammad. Yusuf Diwani hapa ametafsiri, kisha akaumba nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min nafsi, kutokana na tabia zake Bwana Mtume Muhammad. Hii tafsiri haipo, Yusuf Diwani kaja kutafsiri hivyo, wakati hapa inaonyesha thumma, hii inaanza ni sentensi nyingine, habari nyingine. Subhanallah.
Thumma khalaqa nafsa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama min nafsihi. Kwa hapa Yusuf Diwani unajua amefasiri vipi? Min nafsihi, amefasiri tabia zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba maana ya nafsi hii min nafsihi maana yake ni nini? Tabia, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa utaona kwamba tukirudi nyuma katika haya maneno uone aliyofasiri Yusuf Diwani. Anasema inna Allah ta'ala ma khalaqa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam min kamalihi. Hii kamali hii tumerejesha kwa nani? Kwa Allah. Yeye akasema haijarejea kwa Allah, bali min kamalihi, min kamali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani akafasiri kamali kwa maana ya maumbile. Kisha waja'alahu madhharan li jamalihi. Hii madhharan Yusuf Diwani akafasiri kwamba ni kioo cha jamii, kwamba tukamfanya mtume kuwa ni kioo cha jamii kwa uzuri wake, madhharan. Hii madhharan akatafsiri kwa fasiri nyingi sana, akasema mtume ni kioo cha jamii, tabia za kimaumbile, uzuri wa maneno yake, kwa muonekano wake, yote hiyo ni madhharan. Kisha akafasiri kwa mazingira yake na namna anavyoishi na jamii. Hii ndivyo maana ya madhharan lijamali, kutokana na uzuri wake. Yusuf Diwani huyo. Wajalalihi akafasiri kwamba ni utukufu wake, yani mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tafsiri ndio tafsiri yake. Kisha akasema khalaqa kulla haqiqatin fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah akaumba kila hakika kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min haqiqati min haqaiqi asma'ihi wa sifati,
Katika hakika miongoni mwa uhakika wa majina ya Allah na sifa zake. Kwa hiyo akasema mimi fikira yangu ni kwamba haya majina ni ya Allah. Ndiyo sahihi kwamba hii dhamiri inarejea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya haya majina na sifa zake. Lakini Yusuf Diwani anasema haya ni majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunawahurumia hao ambao mnawapandikiza matango pori hapo. Oh. Hii thumma unaelewa ni nini? Kimaarifa kilugha hii thumma inaitwa harfu latfi litartibi maa tarahi, yani ni harfu latfi ambayo inaonyesha utaratibu na namna ulivyo, lakini na kuchelewa katika mazingira kama haya. Si sentesi mbili, hii inaunga sentesi iliyopita katika mazingira kama hayo. Thumma khalaqa nafsa Muhammadin, kisha akaumba nafsi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nafsihi, kutokana na tabia zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Tabia zake sallallahu alayhi wasallam.
Na kwanza mimi nimwambie labda aelewe kitu kimoja. Tunapozungumza nafsi ni neno ambalo pia limebeba maana nyingi.
Nyingi.
Sio nafsi maana yake ni maana moja kama anavyofahamu huyu. Tunapoizungumza nafsi, mtu anaweza akasema jitu fi nafsi alwaqti. Unamwambiaje sasa? Maanake nimekuja. Tafsiri unatafsirije hapo? Jitu fi nafsi alwaqti, kwa maana nimekuja vipi? Yani utasemaje? Unajua au jamaa anachekesha vitu vya namna hiyo.
Sana Sheikh, yani sana Sheikh.
Wallahi ni hatari sana.
Na Sheikh, wala usishangae kuona haya ambayo unayaona kwa uba anavyochekesha, kwa sababu unajaribu kutazama katika sehemu ya fahamu za ubongo wa hawa mazayuni wa kiwahabi hawa.
Naam. Naam. Sahih. Naam.
Yani kirusi kile cha kansa ya uwahabi kimekwisha tafuna. Maana yake sasa ana Google anapata tafsiri moja, anaishi nayo kwa maana ile ile moja. Ni sawa leo shekhe, simona neno ukisema addressing, addressing ukizoea kwamba ni anwani hiyo address ukisema ni rais akiwa anatoa hutuba, unasema rais ana address anatoa hutuba, inakuwa ni hutuba.
Naam. Sahih. Sahih.
Sasa ukikariri kwamba ni sehemu, ni sehemu, wewe umekufa.
Na hili ndio tatizo la hawa mawahabi.
Na
Yaani yeye anaelewa nafsi kwa maana moja. Sasa mimi nataka nimwelezee maana ya nafsi angalau mbili tatu apate kuzifahamu.
moja.
Jambo la kwanza, an-nafsu maana yake arruhu, ni roho. Kullu nafsin dha'iqatul mauti.
Dha'iqatul maut.
Kwa hiyo hapo utasemaje? Kila mwenyewe? Sawa. Kwa hiyo arruhu ni roho, ndio ambayo inaonja, kwa maana inaondoka katika mwili wa mwanadamu. Na tunaposema nafsi lazima kuwe na muunganiko wa vitu viwili. Kuna kuwa na mwili na roho, ndio panapatikana kitu kinachoitwa nafsi katika hali ya namna hiyo.
Nafsi.
Ni moja katika maana. Lakini unaweza kusema kharajat nafsuhu kwa wajada bi nafsihi, kwa maana mata. Kharajat nafsuhu, imetoka nafsi yake. Hii ni lugha, lakini neno ni hilo hilo nafsi. Kharajat nafsuhu, imetoka nafsi yake, kwa maana mata, amekufa, kwa maana roho ndio ilifanyaje, iliyotoka katika mazingira kama haya.
Nafsi yake iliyotoka.
Lakini an-nafsu kwa maana nafsi ni damu, na Qur'ani inasema an-nafsu bin-nafsi, kwa mtu alioua na yeye afanyeje?
Auawe.
An-nafsu bin-nafsi, katika hali za namna hiyo.
Nafsi
Kwa hiyo nafsi ina maana nyingi kabisa.
nyingi.
Lakini an-nafsu dhatu shay'in wa ainuhu, lakini unaweza kusema nafsi ikawa ina maana ya dhati ya kitu na muonekano wake hicho kitu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kusema nafsi ikawa na maana muonekano katika hali ya namna hiyo, katika mazingira kama hayo. Lakini asabatuhu nafsun, unaweza kusema katika mazingira kama hayo, kwa maana amesibiwa na kijicho.
Jicho.
Neno hilo lo nafsi katika mazingira kama hayo.
Nafsi. Taib.
Lakini utasema fulanun dhu nafsin, ndio hii sasa tunaizungumza sisi. Kwa maana fulani utasema dhu khuluqin, mwenye tabia njema.
Njema.
Nafsu maana yake tabia njema.
Njema.
Unaweza kusema fulani bana nafsi yake nzuri sana. Naona nafsi yake maana yake tabia zake ni nzuri.
Nzuri. Nzuri.
Hata lugha ya Kiswahili tu tunasema maneno haya bana, huyu jamaa ana nafsi nzuri sana.
Sana tu shekhe, sana tu.
Nini maana yake? Kwa maana yake sasa, yani huyo mtu unatafsiri vipi hapo?
Maana tabia nzuri.
Maana yake tabia zake ni nzuri, ndio maana yake.
Tabia zake nzuri, zinavutia kwa watu.
Aiwa.
Umeona?
Na unaweza kusema fulani ana nafsi ngumu.
Ngumu sana.
Nafsi ngumu sana, maanake ana roho ngumu, ndio tunavyofahamu katika mazingira.
Ngumu.
Sasa yeye kakariri maana moja ya nafsi, basi imekuwa shida hiyo katika mazingira kama haya.
Kila sehemu anaipa ile ile.
Wallahi ni hatari sana maana hiyo hiyo katika hali za namna hiyo. Wallahi ni kumuhurumia. Sisi tunakupeleka shule tunakwambia nafsi hapa min nafsi Muhammadin ni katika tabia za Bwana Mtume Muhammadin, na hili neno limekuja katika tabia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, katika mujibu wa watu wa balagha.
Hatari. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Yeye kasema balagha, hakuna balagha hapa. Sasa na mimi sitaki kupeleka kwenye balagha kwa sababu utapotea zaidi katika mazingira kama hayo, ila tu nikupe homework. Nenda katazame katika fani ya balagha zipo kanuni, sitaki kukutajia, nitakuwa nimekupa elimu bure bila kunipa ujira. Nenda kaangalie baadhi ya kanuni za balagha, utakuta baadhi ya kanuni zinaeleza kwa ufasaha kabisa, linaweza likaja neno kwa maana hiyo, alafu likaja neno lingine baada ya hilo kwa maana ile ile. Lengo la msingi ni kufanya ihtirasan, kwa maana kulinda, ili watu wajue kabisa kilichokusudiwa ndicho hicho kilichoanza hapo mwanzo, ili mtu asije kubadilisha na kuweka mambo yake mengine yasiyoeleweka katika mazingira kama haya.
Naam.
Ndizo zinaitwa ihtiras hizo. Hiyo ni homework, nenda kafanye kazi, alafu ukija hapa uje na hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nikusaihishie vizuri mtihani, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akaja hapa sasa akasema walaisati nafsu illa dhatu shay'in.
Walaysat nafsu illa dhat, na haikuwa nafsi illa dhatu shay, isipokuwa ni dhati ya kitu.
Angalia mwandishi bwana mkubwa Abdul Karim Al-Jaili akasema, hii hapa alikuwa anatafsiri walaisati nafsu, na haikuwa nafsi.
Nafsi
Kwanza hapa kuna alifu na lam, ni alifu na lamu gani? Tujue hii ni maarifa gani?
gani?
Lakini illa dhatu shay'in, isipokuwa dhati ya kitu. Sasa Mungu ni kitu?
Hakuna.
Mungu ni kitu?
Hapana.
Alishindwa kusema illa dhatullahi.
Hakushindwa.
Ndio maana nakwambia wewe uelewi haya maneno, haya maneno wenyewe ndo sisi katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya, katika hali za namna hii. Haya ni maneno makubwa, yanahitaji akili kubwa.
Kubwa.
Sasa kutaka kuwaaminisha wahuni wenzake, akaja hapa akasema hapo hapo chini kuna maneno yanakuja kubainisha hapa. Yusuf Diwani mimi nampeleka katika kitabu.
Mbele huku huyu bwana amekuja kufafanua alichokusudia, na tabia hichi kitabu mwandishi huyu anafafanua makusudio yake, na ndio maana mimi huwa namrejesha Yusuf Diwan, ninakurejesha kwenye kitabu uone namna huyu bwana kakusudia nini.
Kitabu unasoma maskini yeye, kuelewa ndo tatizo.
Kielewi. Shida sio kitabu
Kwani shida ni kitabu au shida ni wewe kusoma? Shida tatizo ni ufahamu. Katika sehemu yenye ufahamu imeshatafunwa na kirusi kinachoitwa Wahabi.
na kirusi cha kansa.
Hapo ndipo penye tatizo kubwa.
Tena Sheikh, sio kirusi tu, ni kirusi cha kansa ya kiwahabi.
Naam, cha kansa ya kiwahabi hicho kishamaliza kazi katika mazingira. Kwa hiyo kusoma vitabu, yani maelezo hayo unayasoma, lakini huyaelewi na wala huyajui na haitatokea we kuyaelewa katika hali za namna.
Sio tatizo.
Sikiliza, akasema waqad bayyana fima madha, hakika tumebainisha katika yaliyopita khalqa ba'dhi alhaqaiqi almuhammadiya, kwa maana uumbwaji, akasema kwa maana uumbwaji wa baadhi ya haqaiqi za Muhammadi.
Sallallahu Muhammad
Waqad bayyana fima madha, maneno yanaendelea haya. Huyu bwana Al-Jaili anasema waqad bayyana fima madha, na hakika tumebainisha katika yaliyotangulia, khalqa baadhi alhaqaiqi almuhammadiyya, uumbwaji wa baadhi ya uhakika wa kimuhammad, yani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema yeye mwenyewe akamalizia hapa,
Bado anarejea tena kule katika Muhammadia, yeye anatafsiri Muhammadi.
mule mule Madia anafanya Muhammad.
Huyu mtu ana matatizo sana ya uelewa katika mazingira kama haya. Sasa sisi tunakwambia alhaqaiqi almuhammadiya, maana yake ni uhakika uliobeba chini yake sifa zinazokwenda sambamba na jina la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ala ma wasafnahu, Katika hali ambayo tuliyowekea nini sifa.
Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sifa.
Anaelezea kwamba amewahi kueleza sifa za Bwana Mtume Muhammad ni zipi?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio zile fajalahu madhaharan, akamjaalia Bwana Mtume Muhammad akawa kioo cha jamii.
Sallallahu alayhi jamii. Naam.
Kwa kumuona tu unajifunza maneno yake, lakini matendo yake na mfano wa hayo, tabia zake na mfano wa hayo, na kila kitu katika yaliyo mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matendo. Tabia yake.
Hapa akawa katika hali za namna hiyo. Alafu akasema kama madha fil aqili wal wahmi, kama vile vile pamoja kwamba tumeyasema hayo yaliyopita na kama pia yaliyotangulia katika mlango wa kuelezea akili na katika mlango wa kuelezea wahamun. Naelewa vizuri, wa mthalihi, maana mifano yake katika mazingira kama haya, sawa.
Naam. Naam.
Kisha sasa akaja akasema, maana akasema khalaqa Allahu wahma Muhammadin,
Khalaqa Allahu wahma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Allah ameiumba wahm ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama min nuri ismihi alkamil, kutokana na nuru ya jina lake nani? Allah subhanahu wa ta'ala lililokamilika.
Mwenyezi Mungu ameumba wahamu ya Mtume Muhammad. Maana hata hili neno wahamu hakulitafsiri, kaogopa, kajua kabisa akiingia hapa ananing'inizwa.
Akimbia.
Kwa hiyo kakimbia, kajifanya kukupita katika maneno khalaqa Allahu wahama Muhammadin min nuri ismihi alkamili. Unaona? Hatari sana. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tafsiri yake ameumba wahmu ya Mtume Muhammad. Tunapozungumza wahmu maana yake ni nini? Ma yaqau fil qalbi min alkhatir, ni yale ambayo yanayopita katika moyo wa mtu kutokana na mawazo au fikra. Kwa maana Mwenyezi Mungu ameumba fikra za Bwana Mtume Muhammad zilizo ndani ya moyo wake, min nuri ismihi, kutokana na nuru ya jina lake Bwana Mtume Muhammad, na sio kutokana na nuru ya Allah.
Tayeb. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kutokana na nuru ya jina lake Alkamil, ambayo iliyokamilika kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Tunaposema alkamili ni nini? Nuru ya wahmi ni fikra za Bwana Mtume kuwafikiria watu wake, fikra za Bwana Mtume katika jamii yake.
Naam.
Yani Mtume hana mawazo machafu machafu, ndiyo maana halisi iliyokusudiwa katika hali za namna hii, lakini haya ni magumu sana kuyaelewa. Akaja hapa, i'lam anna al-aqila al-awwala wal-qalama al-a'la nurun wahidun. Sikiza tafsiri yake sasa.
Thumma i'lam anna al-aqla al-awwal wal-qalama al-a'la nurun wahidin, nurun wahidin, kisha nurun wahidun, kisha fahamu kwamba al-qalama al-awwal, al-aqla al-awwal, yani akili ya mwanzo, wal-qalama al-a'la, na kalamu ya juu, nurun wahidun, ni nuru moja.
Akasema fahamu ya kwamba akili ya mwanzo na kalamu ya juu ni nuru moja. Fanisbatuhu ila al-abdi, kuinasibisha hiyo ila al-abdi kwa mja, yusamma al-aqila al-awwala, inaitwa ni akili ya mwanzo.
Mwanzo.
Wa nisbatuhu ila al-haqi, na kuinasibisha kwa Allah kama alivyosema yeye, yusamma al-qalam al-a'la, inaitwa ni kalamu ya juu. Haya,
Thumma anna al-aqla al-awwala, kisha hiyo al-aqla al-awwala al-mansub ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, al-aqlu al-awwal ambayo imeegemezwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khalaqa Allahu Jibraila alayhi salam minhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Jibril alayhi salam. Jinsi mnafahamu kwamba Jibril ni malaika, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Jibril kutokana na al-aqli al-awwal ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
thumma anna al-aqila al-awwala, kisha ya kwamba akili ya mwanzo Almansubu ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ilonasibishwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Khalaqa Allahu Jibrila alayhi salam minhu, kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Jibrilu kutokana na akili hiyo. Naelewa vizuri eh?
Naam.
Fil azal, toka huko tangu na tangu. Fakana Muhammadu aba Jibril, basi akawa Muhammad ni baba yake na Jibril. Wa asla lijamii alamin, na akawa ndio asili ya walimwengu wote.
Wote.
Alafu cha ajabu sasa akamalizia na maneno haya akasema, fa'lam mimman ya'lam.
Anasema fa'lam in kunta mimman ya'lam, tambua hivyo ikiwa wewe ni miongoni mwa wanaotambua. Kwa hii inafidisha hapa, mmeelewa nini? Kwamba kila kitu asili yake ni kwa nani? Mtume Muhammad. Kwa hiyo viumbe wote wametokana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anasema sasa hapa anakuambia Yusuf Diwan, fa'lam, tambua haya, mimman ya'lam, kwa anayetambua. Hebu tazama kwa akili ndogo tu ya kawaida maneno haya namna yalivyosemwa, kisha msemaji akasema fa'lam, tambua, mimman, kutoka kwa yule ambaye ya'lam, anayetambua. Wewe unakuwa umejifunza nini katika maneno haya? Maanake itakuwa ni dhahiri unayotafsiri wewe, itakuwa maanake ni kama msemaji kasema maneno haya alafu kisha baadaye akasema fa'lam, tambua, mimman, kwa yule ambaye ya'lam, anayeyatambua haya.
Lam. Haya, maana yake hapo shekhe anatoa tanbihi, tahadhari.
Nam,
Maana yake hutakiwi wewe kama hauyajui maneno haya, basi inapaswa apelekewe yule anayeyajua.
sahih.
Ndio maana msemaji baada ya kuyatanguliza mwanzoni, sasa anatoa angalizo. Eh bwana, tambua wewe ambaye unaisoma soma, unajisomesha wewe, unajisomesha, tambua kwa yule ambaye anayeyafahamu. Maana yake ikiwa uyajui Wahabi, Zayuni, ikiwa hujui maneno ambayo uliyoyasoma, maana kuna kusoma alafu kuna kujua, ni vitu vili tofauti. Unaweza ukasoma usichokijua, na ndio maana unaona darasa moja wanasoma watu wengi, yupo anayesoma na anajua atafaulu, yupo ambaye anayesoma na hajui anachokisoma, mwisho wa siku anafeli.
Na usijue
Ndio tunachokiona shekhe, kwa 90%
anafeli katika hali kwa zayuni hili wengi
mawahabi wengi, ikiwa Zayuni hili lililojitokeza hili na wenza genge lake na wananau wenzake wengi wanasoma lakini hawatambui wanacho kisoma.
Kisoma. Hiyo ndo shida kubwa. Na mimi sasa nimwambie kwa nini huyu bwana mkubwa aliyasema, kabla sijaanza kuyafasiri haya maneno, kwa nini huyu bwana mkubwa alisema fa'lam mimman ya'lam, yatambue haya kwa yule ambaye bila shaka anayatambua kwa umakini wa hali ya juu. Maanake inamtaka mtu ayatambue haya, sio kwa kila mtu au kwa wahuni wahuni au akiwahabi.
Awe na akili sawa.
Lazima wafate watu wenye maneno yao na fani zao waweze kuwapa darsa vizuri kabisa. Hiki ni kitabu cha watu wa tasawuf, kinaitwa An-Nuqulu Shar'iyya fi raddi ala al-Wahabiyya. Kimeandikwa na bwana mkubwa mwanachuoni Mustafa ibnu Ahmad ibnu Hasan Ash-Shatti Al-Hanbali, madhhab al-Athari. Bwana mkubwa huyu mwamba katika watu wa tasawuf.
Tasawuf.
Sikiliza maneno haya. Kwa nini alisema haya maneno bwana mkubwa
Jaili.
Al-Jaili ameyasema hivi? Kwa sababu ifuatayo. Mwamba huyu anasema idraku ilmi tasawufi, hutambulika ilmu ya tasawufu au kutambua ilmu ya tasawufu, yakunu bi ahadi tariqain, inakuwa katika moja miongoni mwa njia ngapi?
Mbili.
Ili mtu aweze kujua ilmu ya watu wa tasawufu, kuna kuwa na moja kati ya njia mbili ambayo tutaitazama kwa zayuni hili na genge lake, njia hizo upate hata siku moja.
Tasawuf. Mbili.
Njia ya kwanza akasema tariqul awwal, njia ya kwanza huwa wa huwa al-a'la, na ndiyo njia bora zaidi, huwa dhauqu walhusulu ila war'i, nayo ni kuwa na akili sawa sawa, lakini kadhalika vile vile na uwe ni mcha Mungu. Kila jema uwe unafanya na kila ovu uwe unaliepuka. Hiyo ni njia ya kwanza ya ilmu ya watu wa tasawufu katika hali za namna hiyo.
Tasawuf.
Lakini kadhalika wathani, sikiliza vizuri hapa, na njia ya pili yakunu bil akhdhi min alkitabi almudawwanati min alkutubi almudawwanati lilqaumi imma bilfathi lilahi au bitalimi shaykhin alimin bihi au dhaiqin. Katika hali ya namna hiyo, akasema njia ya pili inatakiwa mtu ayachukue haya katika vitabu ambavyo vilivyoandikwa rasmi na watu wenye fani yao, tena bilfathi lilahi, kwa kumwomba Allah akufungulie ufahamu wa maneno makubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au katika hali hiyo ya namna hiyo, bitaalimi shaykhin alimi, kwa kujifunza kutoka kwa shekhe anayejua ilmu ya tasawufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na aliyozama vizuri katika hali ya namna hiyo.
Tasawuf.
Yani watu ili uyajue maneno ya watu wa tasawufu, sio kuchukua vitabu vyao ukajisomea somea tu, ni kumfata shekhe anayeijua tasawufu, kwa sababu misamiati ya watu wa tasawufu ni migumu, kila watu na misamiati yao.
Msamiati yao.
Ndio utaratibu namna ulivyo katika mazingira kama haya. Hata ukitazama al-akhi, tunao wahubiri ambao wanahubiri masala ya Biblia na nini na Wakristo, wana lugha zao shekhe. Yaani ukiingia wewe katika orodha yao, hali ya kuwa wewe si miongoni mwao, wanaweza kuongea hapo hapo na wewe hata usielewe wanachoongea nini. Watu wanaongea kwa namba tu.
Sahihi. Naam.
Anamuona mtu anakuambia 72 hiyo. Sasa wewe 72 unaangalia, unachukua maana ya dhahiri, unachukua 72 kwa maana hisabu.
Na 72. Sabwe.
Kumbe wenzako shakuacha, wana kingine kabisa wanachokusudia katika mazingira kama hayo. Au mtu anakuambia 3:19 hiyo, naona mambo sasa wenyewe wanaelewana.
Mwanakazi.
3:19 wanajua ni nini. 3:5:90 hiyo watu wanajua ni nini, ni lugha yao.
Nini?
Kwa hiyo huwezi kuijua mpaka uwaulize, bana, hapa unamaanisha nini? Watakwambia hapa tunamaanisha kadha kadha. Ala, ndio mambo jinsi yalivyo.
Tayib.
Idha urifa sababu batala alajabu, sababu ikishajulikana maajabu yanakufa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Batala al-ajab.
Sasa mtu anakurupuka maneno ya watu wa tasawufu hayajui, alafu anakurupuka katika hali za namna hiyo.
Tayib. Hayajui. Alafu eti yeye ndio anajifanya Yusuf Diwan hata hichi kitabu hakijui kabisa, ndo kwanza na wakati wewe ndio tasawufu yako
Mimi nakwenda haraka haraka hapa nionyeshe kwamba yeye ndo hajui. Hajui kwa sababu gani? Sikiliza, bwana mkubwa huyu anaeleza majambo yafuatayo. Anasema kuna watu tabia yao ni kutafsiri maneno ya watu, wanayatafsiri dhahiria, wakati malengo ya hayo maneno hayajakusudia dhahiria. Sasa wanawatukana watu na kuwafanya watu katika hali ya ajabu kabisa. Wa bidhahirihi ittihadu wa shirkun bihadha. Kuna watu wanachukua maneno ya watu na dhahiri yake wanafanya kwamba ndio ushirikina, na wanafanya kwa maana ni kupingana na sheria. Fabihadha, kuna kwa hali hii, wa amthalihi, na mfano wake, ghalat man ghalata, amevuruga vuruga aliyovuruga vuruga katika hali ya namna hiyo. Wa hum qisman, na hawa watu wamegawanywa katika makundi mangapi?
Mawili,
Nataka muone ili Wahabi na genge lake hakuna wanachojua katika tasawufu, na hizo tafsiri za dhahiria wanazitoa sio tafsiri zilizokusudiwa na watu wa tasawufu katika hali za namna hiyo.
labda tasawufu yao wao.
Sikiliza maneno haya, labda tasawufu ya Kiwahabi hiyo hatuwezi kuikataa kwa sababu ni ya kwenu ndio yenye tafsiri hiyo, lakini ya kwetu haina tafsiri hizo mnazotuletea tafsiri za Kikristo hizo katika mazingira kama haya. Ngasema wamegawanywa katika sehemu mbili. Anasema mutasawifatun mashghufuna bimutalaati kutubi lqaumi wayatakallamuna bima yatakallamuna bihi wa hum jahala. Mwamba anasema kuna watu wamejichomeka au wamejitia katika tasawufu, tasawufu ambayo isiyoeleweka kama wahuni hao wa Kiwahabi na tasawufu lao hilo la Kiwahabi.
La kiwahabi.
Bimutalaati kutubi lqaumi, kwanza wanachokifanya ni kujisomesha wenyewe, sio hata kujifundisha, bado wanajisomesha, ni kujisomesha wenyewe vitabu vya watu Kisha baada ya hapo, wayatakallamuna bima yatakallamun, na wanazungumza katika yale wanayozungumza watu bihi, kupitia katika vitabu hivyo. Wahum jahala, hali ya kwao ni wajinga katika maneno ya kitasawufu. Maneno ya kitasawufu hamyajui, alafu unataka kuchukua vitabu vya watu wa tasawufu uvisome kwa tafsiri zako. Wewe unaona wapi na wapi katika mazingira kama haya?
Haiwezekani Sheikh.
Kisha akasema la yadruna mabadi alilmi fadlan an maqasidihi, hawajui taaluma iliyo katika maneno hayo na wala pia hawajui makusudio ya maneno haya. Yaani mtu anachukua anajisomesha somesha dhahiri, alafu hajui makusudio ya yale maneno ni nini. Mishipa ya shingo inaanza kumtoka, kuwabidiisha watu, kuwakufurisha watu, kuwaletea mambo ambayo yasioeleweka, kwa sababu umesoma maneno ya watu wakubwa, akili yako ndogo katika mazingira kama haya. Sasa wayazumuna annahum ala alhasil, na wanadai ya kwamba wao wapo katika kupatia, wahum ala alfait, hali ya kuwa sivyo kabisa. Wa haulai ljahalatu lmariquna min ad-din, na hao ni watu wajinga mno ambao sifa yao kwa kuwa wanafasiri fasiri vya dhahiri dhahiri, wakati malengo sio huo udhahiri unaoonekana. Hawa wana hatari ya kuwatoa watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si ndio tafsiri za hili Zayuni?
Naam.
Si ndio tafsiri la hili Zayuni?
Tafsiri za Kikristo.
Na si ndio tafsiri ya wahuni wenzake Wakristo wakubwa hawa katika mazingira kama haya?
Naam.
Mwamba anasema kwa kutoyajua maneno ya tasawufu, kuna watu wanafasiri vya ovyo ovyo, hatimaye wanawatoa watu katika dini katika hali za namna hiyo.
Katika dini.
Kisha akasemaje? Akasema min alladhina yasduqu alaihim qawluhu ta'ala, ni miongoni mwa wale ambao kauli ya Allah inawatolea ushahidi. Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama, hawana wanachojua. Bal hum adall, bali wao ni wenye kupotea na kupoteza watu katika hali ya namna hiyo. Wa mathalu haulai, na mfano wa hao, yakununa illata ghaiya litakallumi wal-i'tirad, wanakuwa ni watu ambao wenye kuleta ugonjwa katika mahala pasipo na ugonjwa, lakini na kupandikiza maneno mahala ambapo haijakusudiwa hayo ambayo wanayoyasema katika hali za namna hiyo. Mwenye tasawufu yake anaeleza maneno haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena walqismu thani, lakini kikundi cha pili cha watu ambao ni hatari sana, wanabambia bambia maneno ya watu wa tasawufu. Huwa min ahli ilmi, kuna watu wanawezekana wakawa wanaweza kusoma soma angalau maneno ya Kiarabu. Illa annahum laysa lahum hadha almashrabu aladhb, lakini inawezekana watu hawa ikawa mashrabu hii, njia hizi za tasawufu sio njia zao, kwa hiyo hawazijui. Fayasma kalaman, basi kwa hali hiyo atasikia maneno. Hii inaitwa alfau sababia, kwa sababu ya kuchukua chukua tu maneno au kusikia sikia maneno, atayachukua yale maneno dhahirahu lhulul, ambao maneno hayo ukiyatazama dhahiri yake unaweza ukahisi kuna makosa na mapungufu katika maneno haya.
Naam. Ndio.
Unaona mambo? Ukiyatazama dhahiri hayo maneno unaweza ukaona yana mapungufu au ittihad au kadhalika, unaweza ukaona kwa maana yanakifanya kila kitu kuwa Mungu. Unaweza ukachukua maneno ukaona katika hali ya namna hiyo. Wa annahu mukhalifun li dhahiri sharia, na unaweza ukaona labda maneno hayo yanakhalifiana na sharia iliyo dhahiri fil jumlati, katika sentesi. Fayaqulu ala alqaumi bihasbi ma dhahara lahu, na ataanza kutoa mishipa ya shingo kama lilivyo zayuni hili kwa hali ambayo iliyo mdhihiri, ile hali ya dhahiri, min kalamihim, katika maneno yao, annahum hululia, ya kwamba watu kila kitu ni Mungu, ya kwamba kadha wa kadha. Ataeleza vitu vingi vya mauzauza kwa sababu maana ya dhahiri ya yale maneno ndiyo aliyeichukua yeye katika mazingira kama haya.
Yeye
Sikiliza mwamba anasema nini katika hali za namna hiyo. Wahasha maqamahum, ni tofauti kabisa na namna walivyo. Min dhalika wa min alulamai, na miongoni mwa wanavyoni, man iltazama aladaba maahum, kuna watu ambao wamejilazimisha kuwa na adabu, hawawajibu. Sio kwamba hawajui, hawawajibu kwa sababu wanaona hawa wanachoongea Na kilichopo katika tasawufu na kilichokusudiwa na waandishi katika ilmu ya tasawufu ni vitu viwili tofauti.
Wajibu wahuni hao. Tofauti
Wanachoongea hawa wahuni ni kitu kingine, na kilichoandikwa na kikakusudiwa na watu wa ilmu ya tasawufu ni kitu kingine.
ni kitu kingine.
Ndio maana wengine wakaamua zao kujikalia zao kimya katika mazingira kama haya. Lakini wasakata, na wakakaa kimya. Wawakala alilma fi shani kalamihim ilayhi taala liadam ihatat bihim bijamii lmalumati wahabbahum wasallama lahum wa hadha huwa almanhaju lislam. Pamoja na hivyo, wawa watu wa tasawufu huwa wanawapenda tu watu wao na kuwa nao, na ndio maana unaweza ukaona katika sehemu ya wakiwa na tatizo hawa wahuni, watu wa tasawufu unaweza ukawakuta wapo, lakini pakitokea jambo hawa wahuni huwezi kuwaona hata siku moja.
Naam.
Yote yanayofanyika mashindano ya Qur'an, ushamuona Wahabi hata mmoja katika hawa wahuni hawa?
Wao kwa wao wenyewe kwanza hawaendi.
Matatizo wao kwa wao, kuna mahizbi humo, kuna hajawira humo, kuna
Wao kwa wao hawaendi. Sheikh, tuliona mapambano ya Zanzibar, azikwe asizikwe, wao kwa wao wahuni hawa.
mtihani mkubwa wahuni wakubwa hawa katika hali za namna. Sasa nakwenda mahali shahidi ili nisirefushe mambo. Akasema wa ala kulli halin, sikiliza maneno haya ya dhahabu haya, na katika kila hali, fasha'nu kalamihim al-ishara, basi kilichokusudiwa katika maneno ya watu wa tasawufu, maneno yote unayoyaona ya watu wa tasawufu yana ishara. Ndiyo malengo ya maneno ya watu wa tasawufu. La sariha al-ibara, huwa hayaendi kutokana na ile sariha ya ibara, yani ule uwazi wa ibara namna ilivyo. Maneno ya tasawufu haendi hivyo mzee. Ndio maana nakwambia we huna unachojua, kaa kimya. Zayuni la kiwahabi we pamoja na mawahabi wenzako. Bal lahum rumuzun khafiyatun la tudraku illa min tariqi lkashfi wa dhauqi sahih, bali katika maneno ya watu wa tasawufu, ndani ya maneno hayo kuna alama maalum walizozificha watu wa tasawufu ambazo haziwezi kufahamika ilmu zao na malengo yalokusudiwa, isipokuwa min tariqi lkashfi, isipokuwa ni kwa ile njia ya kuyasoma maneno yenyewe kwa watu wenyewe wa tasawufu, ndipo wakufungulie fumbo la yale maneno namna walivyoyakusudia katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Ona mambo hayo, yaani wataalamu wenyewe ukitaka kuyajua maneno ya tasawufu lazima uende kwa mtu wa tasawufu ndio akufungulie fumbo la hayo maneno, kwa sababu yana ishara la sarihal ibara katika hali za namna hiyo.
Naam. Tasawuf.
Haya ndo maneno makubwa katika hali za namna, ndio palipo na ilmu.
Tayib. Tayib.
Alilmu gam, siku zote ilmu inakuja imefunga, lazima uifungue, ndio ilmu inapatikana katika mazingira kama haya. Linaenda kuchukua kitabu linajisomea somea lenyewe tena kwa mauzauza, alafu linaanza kuwatuhumu watu katika hali za namna hizo. Ibara unasoma hazifasiriki hivyo hata siku moja. Zayuni wewe pamoja na wahuni wenzako katika mazingira kama haya, hata siku moja hazifasiriki hivyo katika hali za namna hiyo. Sasa basi, katika hali ya namna hiyo, mimi niende haraka hapa kwa sababu naona kuna pointi za msingi sana. Sasa akaja katika mazingira kama haya, famin hadha, mwamba anasema kutokana na haya, sababu hapo alikuwa anaeleza kwa maana maneno ya tasawufu ni maneno ambayo bila shaka yanakuwa na maana ambayo zinahitaji watu kuwa makini sana, kwa sababu ibara haiwezi kuwa sarihi katika yaliyokusudiwa katika maneno ya watu wa tasawufu.
Maneno yale
Haya ndio maneno wanasema watu wa tasawufu wenyewe. Sasa lije jitu liwasemee watu wa tasawufu, wakati wao watu wa tasawufu wana njia zao za kuyafahamu maneno yao katika mazingira kama haya. Wallahi ni hatari kabisa. Sikiliza maneno haya. Lakini akasema ya kwamba hadha yahsulu litaamuli idraki albaqi fi ljumla, na haya ndiyo ambayo yanayopatikana kwa mtu anayetaka kufahamu kiundani sentesi zote na maneno yote ya watu wa tasawufu katika hali za namna hii.
tasawuf.
Akasema fil jumla, katika sentesi, wayadhhab minhu ma tawahamahu, na kadhalika aondoe ma tawahamahu, yale mambo ambao wameyatuhumu watu awalan, mwanzo, fa innahum radiyallahu anhum, kwa sababu wanavyoni wa kitasawufu radhi za Allah ziwafikie, matakallamu fi kutubihim, hawajawahi kuzungumza katika vitabu vyao, bishaiin, katika kitu, kad ahalahu alaqlu salim, kitu ambacho Kinachopingwa na akili iliyo salama.
Salama.
Ukiona kuna sentesi wewe ukiitafsiri inakwenda tofauti na maarifa ya kiakili, jua kabisa sentesi hiyo wewe hujaielewa na huijui na hutoijua kwa tafsiri za kiwahabi.
Uielewa.
Lazima uwafate watu wenye fani zao. Ni sawa wewe uwe unahitaji masala ya ukemia, alafu unakwenda kwa fundi seremala, utapata huo ukemia huko?
Haiwezekani.
Sasa wahabi na tasawufu hii ya Kiislamu wapi na wapi?
Haiwezekani Sheikh.
Kwa hiyo ukitaka kwa wahabi ndio akutafsirie maneno ya watu wa tasawufu, we na utakuwa ni jahil murakab. Maana yake huwezi kupata ukemia kwa fundi seremala. Seremala utapata mbao na misumeno, huko ndo utapata.
Na misumeno.
Ukija kwa mkemia huko utapata masala ya kemikali za aina mbalimbali, namna ya kuzichanganya, tutoe nini kiwe nini, ndio mambo yako katika hali za namna hiyo.
Ndio.
Sasa ni sawa. Sasa wewe ukitaka kufasiriwa maneno ya kitasawufu na mawahabi ni sawa na kwenda kutafuta ukemia kwa fundi seremala. Huo ndo ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Katika watafute watu wenye fani yao, si wapo eh?
Yaani Sheikh, hapa unaweza ukaona kituko cha wahuni hawa wakiwahabi hawa. Unaona kabisa kwamba ilmu ilivyo. Ili upate ilmu ni lazima usubiane na watu wenye ilmu husika. Mfano tunaweza kuona namna jambo lilivyo. Leo iwe unataka elimu ya kidaktari. Alafu baada hapo unakwenda kumfuata mkulima. Mkulima yeye anatumia upanga, anatumia jembe kufanya kazi zake. Huyu daktari anatumia vitu vingi sana.
Sahihi.
Mfano anatakiwa awe na box ile za dharura, apate kiwembe, apate zile, yani zile hatua zake zote zilizopatikana, gloves na mfano hayo.
Gropsi nini?
Wewe unamfuata mkulima aende akampasue mgonjwa wako.
Ni matatizo.
Yeye atakamata kisu cha kukatia nyanya, anaanza kupasua.
Idha usnida amrun ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo likichukuliwa likapelekwa kwa wasiofaa, wasio special katika jambo hilo, subirini matatizo tu katika hali za namna hiyo.
Special. Na ndo haya tunayaona kwa mawahabi wahuni hawa.
Ndivyo jinsi ilivyo.
Yaani hao wahuni wao wanachukua jambo hawajalielewa, hawafuati wenye jambo lao, anakuja anasema sema.
Sasa huu ndo mtihani. Ndio maana bwana mkubwa huyu mwamba huyu akasema ya kwamba hawajawahi kuzungumza katika vitabu vyao wanavyoni wa kitasawufu katika mambo ambayo yanayotofautiana na mtazamo salama wa akili iliyo salama, au khalafa tariqa almustaqima, au kukhalifu njia iliyo sawasawa. Wa marji'u kalimatihim, na marejeo ya maneno yao watu wa tasawufu, lililmi ladunni, ni kutoka katika ilmu itokayo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alwarid fil Qur'ani wa sunna, ilmu ambayo inayopatikana katika Qur'ani na nini na sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo likija neno limekuchanganya, wafate watu wenye fani yao, watakufafanulia vizuri kabisa. Na kama lengo lako ni kupata ilmu au kupata maarifa ya neno hilo, wallahi utakuwa katika hali kwa sawa sawa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa maneno haya. Lakini sasa akasema yadhharu liman fataha Allahu aina basiratihi, na ilmu hii itakuwa dhahir kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia aina basiratihi, jicho la uoni wake.
Tayib.
Kwa maana Mwenyezi Mungu akamfungulia mtu huyo akawa ana jicho la uoni. Maana yake basira ni sehemu inayopatikana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Yaani ubongo wako ukafunguka ukawa ni mtu mwenye upeo mkubwa katika hali za namna hiyo.
Mkubwa.
Wa kana lahu qalb, lakini kadhalika akawa mtu huyo ana moyo, au ulqiya sam'u au alqa sam'a, au kadhalika mtu huyo akasikiliza vizuri, wa huwa shahid, hali ya kuwa anachukua ushahidi uliokuwa mzuri kabisa. Kama dhakrahu asheikhu fil futuhat wa ghairuha, kama jinsi ambavyo alivyoeleza Sheikh katika Futuhat na wengine wakasema, wa innama yahjubu fahmuha min ghairi hadhaini alqismain min ahli alhijab walfahmi saqim. Bila shaka yani maneno ya watu wa tasawufu huwa kuna pazia ya kutoweza kuyaelewa maneno hayo kwa makundi haya. Sikiliza haya makundi ambayo hayataweza kufahamu maneno ya tasawufu.
Tasawuf.
Sikiliza kundi la kwanza, akasema min ahli alhijabi walfahmi saqim, ni wale watu ambao bila shaka akili zao zimeshawekewa pazia, hakuna kitachoingia Na hii pazia inawezekana ikaja pia katika zile nini, katika zile yani katika kanuni sita zile za kuwafunga watu akili zao.
Pazia. Akili.
Kwa Wahabi ukishafungwa akili ya kwamba hii ndio tafsiri ya watu wa tasawuf, na wewe ukabeba hivyo, tayari umeshaingizwa katika hijab, kwa maana ubongo wako tayari umeshawekewa pazia, hakuna kitachoingia kwako kilicho kizuri, hakiwezi kuingia kilicho salama katika hali za namna hiyo. Tena walfahmi saqim, na watu wenye fahamu zenye ugonjwa, ndio ugonjwa tunaosema wa kirusi cha kansa kilichotafuna katika sehemu ya ufahamu.
Kirusi cha sayat ufahamu.
Au sahibi ahdihima, au mmoja miongoni mwa hao, imma hijabu au imma mtu ambaye bila shaka ana mashaka katika sehemu ya ubongo wake, au an munkiri asaa dhann, au kwa yule ambaye anayepinga pinga kila kitu, asaa dhanna bihim, ambaye amewadhania vibaya watu wa tasawufu.
Watu.
Fasahibu alqalbi walaini walaqili salimi au sahibi ahdihima huwa alladhi yusqa min rahiqi kalamihim almakhtum wa yatanafasu fi durari mabanihi wa jawahiri maanihi. Hapa leo ndo nitaishia hapo.
Tayib.
Kisha akasema bwana mkubwa huyu, ikiwa kama watu wana tabia ya an munkiri, kwa mtu anayepingapinga, saa dhanna bihim, atakayofanyia dhana mbaya. Fasahibu alqalb, basi mtu mwenye moyo safi, wal aini, na mwenye jicho linaloona vizuri ibara za watu wa tasawuf, wal aqili, na mtu mwenye akili inayopambanua vizuri ibara za watu wa tasawuf, tena asalimi, iliyo salama, au sahibi ahdihima, au yoyote miongoni mwa hao ambao wameshikilia, ana moja kati ya haya, manake moyo safi, jicho linaloona, akili iliyo salama. Huwa alladhi yusqa, ndio yule ambaye atakayenyweshelezewa min rahiqi kalamihim almakhtum, kutokana na utamu wa maneno yao ambayo hayaendi tofauti na Qur'ani, hayaendi tofauti na sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wayatanafas, na atakaa vizuri, atakuwa genius fi durari mabanihi, katika kufahamu hazina ya majengeo ya maneno ya watu wa tasawufu.
Tasawufu.
Atakuja kuyaelewa huyu ambaye ubongo wake ushafungwa, ataelewa huyu.
Hawezi kuelewa
Lakini kadhalika wa jawahir maanihi, lakini na jauhari. Ukisikia jauhari, maana yake ni maana yake halisi ambayo ilokusudiwa katika maneno hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
halisi.
Unaona majambo haya Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunaona wale watu ambao bila shaka waliofunguliwa ufahamu wao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawawekea maadini ghali, ambao maadini hayo wanaweza kwa maadini hayo kufahamu majengeo ya maneno ya watu wa tasawufu na jauhari ya maana yake, kwa maana wakajua maana halisi kabisa wa maneno ya tasawufu.
Ya Allah. Wewe maneno ya watu wa tasawufu. Uhalisia. Tasawufu.
Hao ndio ambao watakaokuwa wamenyeshelezewa rahiqun, kwa maana yani ladha ya yale maneno yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa tumeona kuna watu wamefungwa akili zao hawawezi kufahamu, na watu wenye akili zenye ugonjwa hawawezi kufahamu masala haya, na wenye dhana mbaya kuwadhania watu wa tasawufu hawawezi kuyafahamu masala haya.
Akili, kuna watu wenye akili zenye ugonjwa.
Sasa hili genge ya Wahabi hili na genge lake na Ukristo wao wakaa vizuri katika vichwa vyao, wataweza kuyaelewa maneno haya makubwa.
Hawawezi kuyafahamu.
Sasa likaja katika maneno haya ambayo nitakuja sasa kuyapopotoa katika darsa lijalo, kwa sababu ya kuhofia tusije tuka muda ukawa mrefu zaidi katika hali za namna hiyo. Ilam anna al-aqila al-awwala wal-qalam al-a'la nurun wahidun, ndio nitakuja sasa katika darasa linalokuja kuanza kuzipopotoa hizi, baada ya kuwa tayari tutakuwa tushaona ugonjwa wake katika maneno haya, jauhari ya maana ya maneno haya hajui, lakini mabani ya maneno haya, majengeo ya maneno haya hajui.
Naam. Hajui. Hajui.
Alafu huyu ndo subhanallah, wallahi ni kumhurumia yeye pamoja na genge lake. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na baada ya darsa hili inshallah Uwahabi tutaendelea na darsa letu.
Allahumma amin.
Habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tunazo uwahabi ni tawi la,
Mambo ni moto inshallah.
yani mambo ni moto, na kama kawaida hatupoi na wala hatuboi. Kila anapokuja Wahabi basi unamtia kikangoni, anakangwa vizuri. Na huku tunaendelea na kipindi chetu cha habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki kama ilivyosikika kwamba wapo watu ambao wenye mfano wa hawa mazayuni hawa wahuni hawa wa kiwahabi. Ndio maana mimi wanasema mara zote Wahabi mwenye ugonjwa wa sawa sawa ya huyu zayuni hili la kiwahabi huyu, kansa ya kirusi kimeshatafuna sehemu ya ufahamu wao. Hawa si mashehe, hawa ni wahuni tu, wanakuwa kijiweni, wanaendeleza shughuli zao za kijiwe ili kuendelea kuvuna katika yale ambayo walivyopangwa katika setup ya wale mabwana zao waliowapanga. Hii ni hatari sana ndugu zangu, angalieni. Kuna watu yalla yalla
Alafu nikwambie kitu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yani jinsi Wahabi anavyozidi kupiga kelele ndipo mshahara unazidi kuwa mkubwa.
kubwa ala
Yani ukiona hizi kelele zinakwenda Saudia, anaonyeshwa kule, yani bwana wake kule Saudia.
anaonesha kule.
Bwana sasa kwa watumwa sasa ndio analeta mshahara sasa katika hali za wallahi ile hatari hawa watu.
Allahu akbar.
Sasa kuna majitu mengine yanajiona kwa tupo katika manhaji sahihi, mnapigiwa hela, yani nyinyi ndio mitaji, wenzenu wanapiga hela kupitia nyinyi. Wallahi ni hatari sana.
Ndugu yangu, yani unafanywa kuwa mtaji la porojo jiji. Sina kuhurumia sana zayuni wewe la kiwahabi, lakini kibaya zaidi namna ambavyo mimi nakusikitikia kuona watu wa tasawufu wenyewe wenye tasawufu yao ambayo wamenyeshelezewa katika mioyo yao, tasawufu imekaa vizuri kabisa. Unaona kwamba wakiwa wamefunuliwa hidaya na Allah, wanayajua vizuri maneno yao kwa namna majengeo yao, maneno namna yalivyo, lakini pia taratibu zile za maneno namna yanavyokaa na mahala yalipo, vipi yanaweza kutafsirika. Hawa watu waliotafsiriwa tafsiri hiyo ambayo imekaa vizuri, watu tasawufu wenyewe wanabaini kwamba mambo makubwa ambayo bila shaka ili uweze kuyafahamu maneno yao lazima uwe mtu wa tasawufu ndio unaweza ukayafahamu. Tena sio tasawufu tu, uwe na tasawufu ya Kiislamu. Ukiwa tasawufu ya Kiwahabi, wewe utakuwa kila siku upo kwenye kiza ambalo huwezi kuona. Lakini hatari iliyoje kwa wale ambao ni wa tasawufu ya Kiwahabi, tayari katika vichwa vyao, katika ubongo wao wamekushawekewa pazia, manake hawana wanachokiona tena zaidi ya ukutafsiri za Kikristo, zaidi ya tafsiri za kiwahabi kwa maana za Kizayuni. Lakini kibaya zaidi namna ambavyo unavyoweza kuona baada ya kuwekewa pazia, balaa likaja zaidi, wakawekewa katika sehemu ya ufahamu wao ugonjwa. Na unajua ugonjwa ni ugonjwa gani? Ni ugonjwa wa kansa ya kirusi cha uwahabi.
Kansa ya kirusi cha Kiwahabi.
Hii ni hatari sana ndugu zangu, amkeni. Kama mwanao anasoma katika markazi ya huyu Zayuni hili tunaliona hapa, hili ndugu yangu, muondoe haraka sana. Hana anachokipata. Cha msingi ni kuondoa wanafunzi wakasome mahala ili wapate ilmu, na sio mahala kwenda kusoma, tunatakiwa wajue anaenda kusoma je, unasoma wanaenda kusoma Uwahabi au anakwenda kusoma Uislamu. Akisoma Uwahabi, akitoka huko alipoenda kusoma, ataanza na wewe hapo nyumbani. Kwa hivyo tuzinduke, tuamke, tutazame wapi mwanao kwenda kusoma ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nikwambie tu, tumeanza kupuliza hapa ili lengo sasa kinachofuata ndio tutakwenda kuubaini sana, kufungua ili uone ugonjwa ulipokaa ni mahala gani, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Habari zenu tunazo. Hii ni Uwahabi Kikaangoni.